Karibu ndugu mpenzi msikilizaji wa Simulizi za Mengi. Hii ni Mengi Simulizi. Msimuliaji wako wa leo ni Mr. Mengi aka Kisiki, ama unaweza kumwita daktari wa mapenzi. Leo nakuletea mkasa mzuri sana, mkasa ambao utatufundisha sisi kwa pamoja, utatuelimisha na kutuburudisha pia. Basi naomba uniazime masikio yako ili tusikilize mkasa huu ambao nililetewa na dada yangu ajulikanaye kwa jina la Amina. Aliniomba nipate kusimulia mkasa huu katika simulizi zangu ili watu kwa pamoja tupate kujifunza. Amina anasema yeye walizaliwa wawili katika familia yao, yeye na kaka yake. Na Amina alianza kujitambua kwamba yeye ni msichana mrembo mara tu alipoanza shule ya msingi, alipofika darasa la 6. Amina anasema walimu walikuwa wakimtolea mfano sana kwamba wakizungumza mambo ya mrembo, wakizungumza msichana mrembo, wakizungumza watu warembo, basi mara nyingi Amina huwa wanamtolea mfano sana. Amina anasema hali hii ilinifanya nijiulize maswali mengi sana. Kwa nini waseme mimi mrembo? Na kwa nini wanitolee mimi mfano wa urembo? Kila sehemu wakizungumza masuala ya urembo, basi lazima wanizungumzie mimi. Amina yeye kama yeye alifanya research yake binafsi, akawa anajitazama kwenye kioo, basi akawa anajiona kumbe mimi ni msichana mzuri sana. Amina akaendelea kusoma mpaka alipomaliza darasa la 7, lakini kwa bahati mbaya Amina hakuweza kufaulu kuendelea na sekondari. Amina alibaki kuwa nyumbani hapo huku akiendelea kumsaidia mama yake shughuli za kuchoma vitumbua, kwa sababu mama yake alikuwa ni mjasiriamali mdogo mdogo, hivyo mama yake alikuwa akichoma vitumbua. Amina alikuwa na kaka yake ambaye ni mkubwa. Yeye kaka yake alisafiri na kwenda kutafuta maisha huko South Africa, lakini kwa bahati mbaya kaka yake huyo alikutana na gengi la wauni huko South Africa, alifariki kwa kupigwa na visu vikali sana. Hivyo Amina alibakia kuwa ni binti pekee kwa mama yake na baba yake. Amina alipotimia umri wa miaka 19, Amina alikuwa bado hana mahusiano yoyote ya kimapenzi kwa sababu mama yake alikuwa akimchunga sana Amina. Alijitahidi katika kila namna, alijitahidi kadri ya uwezo wake, alifanya hili na lile kuhakikisha kwamba Amina anatulia na ajihusishi katika masuala mazima ya kimapenzi. Amina anasema kila sehemu alipokuwa anakwenda, mama yake alikuwa akimfuatilia kwa umakini zaidi ili asiharibikiwe. Hivyo hali ile Amina ilimfanya aingiwe woga, hasa kwa kuona kwamba si vyema yeye kuingia katika mahusiano kwa sababu mama yake hapendi jambo hilo. Lakini Amina alikuwa na baadhi ya mashoga ambao yeye mwenyewe anasema walikuwa ni mashoga wazuri ambao mara nyingi walikuwa wakimjaribu kumshauri katika mambo mazima ya kimaisha. Lakini katika mazungumzo yao Amina anasema mara nyingi nikikaa na mashoga zangu huwa wananisifia sana juu ya urembo niliokuwa nao. Urembo wangu ulinifanya nijisikie fahari sana na kujiona kwamba kweli mimi ni mrembo. Hali ile ilinipa kiburi kidogo katika moyo wangu na kuona kwamba kumbe mimi ni msichana mrembo sana, kwani kila rafiki yangu niliokaa naye alikuwa akinisifia. Lakini baadhi ya marafiki ambao hawakuwa wema kwa upande wangu, Amina anasema walikuwa wanajaribu kuniambia kwamba Amina, mbona una uzuri kiasi hicho? Na uzuri uliokuwa nao bora utafute mvulana ambaye anaweza akakusaidia katika maisha yako. Amina anasema niliwasikiliza, lakini sikutaka kutekeleza kile ambacho wao waliniamuru nifanye.
kwa sababu mama yangu aliniogopesha sana kuhusu masuala mazima ya mahusiano. Amina anasema mama yangu aliniambia mambo mawili makubwa. Akanambia, mwanangu Amina, mimi mama yako nina maisha duni sana kama ambavyo unaniona hapa. Nachoma vitumbua na nahangaika kutafuta maisha. Sasa ukija ukaharibikiwa ukapata maradhi ya kisasa, utanipa mimi wakati mgumu sana, kwa sababu wewe ni binti yangu pekee ambaye mimi nimetokea kukupenda na kaka yako amekwisha fariki. Hivyo niko mimi, wewe na baba yako tu, na hapa tena sina uwezo wa kupata mdogo wako tena. Kwa hiyo nakuomba sana uchunge maisha yako, uwe makini katika hichi ambacho mimi nakwambia. Amina anasema mama aliniambia maneno haya, hivyo mara nyingi nikiwa nayawaza maneno ya mama nahisi kwamba kweli mama ameniambia kitu ambacho katika maisha kitanisaidia sana. Basi Amina anasema ilipita kama miaka miwili hivi baada ya kumaliza shule ya msingi, ndipo jirani yetu kulikuwa na mzee mmoja ajulikanaye kwa jina la Mzee Abdallah. Mzee Abdallah alikuwa akiniona na akinifuatilia sana katika maisha yangu, kwani nilikuwa ni binti ambaye kwanza naheshimu watu wazima. Amina anasema nilikuwa nawaheshimu watu wazima, watu wa rika la kati na watu wote kiujumla. Hivyo Mzee Abdallah hali ile ilimfanya avutiwe sana na mimi. Hivyo Mzee Abdallah alikuwa na rafiki yake ambaye ana mwanaye ni daktari bingwa katika hospitali ya Muhimbili. Mwanaye huyo wa rafiki yake Mzee Abdallah, Amina anasema yeye hakuwahi kumuona kwa mara ya kwanza, lakini Mzee Abdallah alivyonifuatilia mimi akaniona ni msichana ambaye nafaa kuwa mke. Hivyo kuna siku Mzee Abdallah alikuja nyumbani kuzungumza na baba yangu. Amina anasema siku hiyo baba na Mzee Abdallah walikutana nyumbani wakaanza kuzungumza, na kama ilivyo ada tu kwamba kiheshima mimi sitakiwi kuwasikiliza wazee wanazungumza nini. Hivyo ilinipasa nitoke nje na kuendelea kuosha vyombo. Amina anasema wakati naosha vyombo nikawa nasikia jina langu linatajwa tajwa si chini ya mara tatu mara nne. Nikasema ni bora hebu nikasikilize kidogo kwa pembeni, hali ya kuwa wao hawajui nini ninachokifanya. Basi nikatoka zangu nikajificha kwa pembeni, nikawa nasikiliza mazungumzo yao, kwa sababu nilikuwa nikisikia jina langu likizungumzwa kila wakati. Amina anasema nikasikia wananizungumzia swala zima la ndoa. Nikasema da, alhamdulillah, nadhani kuna mtu sasa analetwa kwa ajili ya kutaka kunioa. Basi Amina akasema da, nitashukuru sana kwa sababu umri wangu sasa unafikia miaka 20 na mpaka sasa sijawahi kukutana na mwanamume hata siku moja. Hivyo itakuwa ni vyema nikapata mume wangu ili nionekane na hadha ambayo mama yangu alikuwa akinihusia zaidi. Basi ikawa hivyo. Amina baada ya kusikiliza mazungumzo hayo hakutaka kuendelea tena kwa sababu aliogopa baba yake asije akagundua kitu gani anachokifanya. Hivyo Amina akatoka zake na kukaa pembeni na kuendelea na shughuli zake za kuosha vyombo kama ilivyo kawaida. Baada ya madakika na masaa kupita, Amina anasema alimwona Mzee Abdallah akitoka huku akitabasamu. Mzee Abdallah alikuwa akitabasamu sana kwa sababu siku hiyo tabasamu lake lilizidi kupitiliza. Amina anasema Mzee Abdallah alikuwa ni mtu ambaye mcheshi, lakini kwa siku hiyo alimuona alifurahishwa zaidi. Amina anasema sikutaka kwenda kumuuliza baba kitu gani walichokuwa wanajadili, lakini nilisubiri kitu gani kiwe baada ya hapo. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Amina anasema siku ile iliisha, na kesho yake ilipofika mida ya saa 7 mchana, mama na baba waliniita ndani baada ya kula chakula na kuosha vyombo, wakataka wafanye mazungumzo na mimi. Amina anasema mazungumzo yetu yalikuwa mazuri sana kwa sababu baba alianza kuniambia, mwanangu Amina, kuna mgeni hapa ametujia kwa lengo zuri sana, na lengo ambalo lilomfanya aje hapa ni kwamba amekuona wewe binti na hivyo anataka akuoe. Amina anasema maneno hayo yalimtoka baba katika kinywa chake akiniambia mimi. Kabla sijamjibu, mama naye akadakia. Akasema, mwanangu Amina, wewe ni binti pekee ambaye una malezi mazuri hapa mtaani. Kwa mujibu wa huyo ambaye alikuja kukuona hapa na kutupa taarifa, alisema kwamba wewe ni binti ambaye mzuri, ni binti ambaye mrembo, ni binti ambaye una tabia njema, hivyo ameona amlete mume kwa ajili yako. Sisi kama wazazi wako tumeridhia hilo, lakini kwa kawaida ya ndoa lazima umuone mwanamume na uridhike naye wewe muolewajwi, sharidhika naye basi jambo litakwenda sawa. Amina anasema kabla sijamuona mwanamume huyo, lakini nilifurahishwa na ile hatua ya mzee Abdallah kuja nyumbani na kuniashiria kwamba mimi naelekea sasa kuolewa nami nikaenjoy maisha yangu. Amina anasema nikasema, nikaitikia wazazi wangu sawa, nashukuru katika hilo, basi naomba Mungu ajalie huyo mwanamume aje nami nimuone. Amina anasema siku inayofuata aliona gari nzuri sana imekuja, ni gari fulani hivi aina ya Range Cruiser, lakini ni new model ile. Ilikuja kwa mzee Abdallah ikapaki, na akamwona mvulana wa makamo kiasi, anaweza akafika kama miaka 27 hivi 28, yani 27, 28 ama 26 fulani hivi. Mvulana yule akashuka akaingia kwa mzee Abdallah, na baada kama nusu saa hivi Amina alivyokuwa yuko ndani kwake, kwa sababu dirisha lake Amina anasema limegeuka katika nyumba ya mzee Abdallah, kwa maana katikati kuna barabara, hivyo dirisha la Amina analopolala akichungulia kwa ndani anaona kule ambapo mzee Abdallah anapotokea katika baraza yake. Amina anasema niliingia ndani na kuanza kuchungulia hivi. Hivyo ndivyo nikamwona mzee Abdallah anatoka mlangoni katika baraza yake akiwepo na huyo mvulana. Amina anasema nilipomuona tu yule mvulana, moyo wangu ulishtushwa sana, kwa sababu nilitokea tu kuvutiwa na yeye. Ingawa mimi ni mrembo na ni mrembo kweli kweli, namaanisha kwa sababu wanaume wengi huwa sijawahi kwenda sokoni bila kufatwa nyuma na wanaume wasiopungua watatu ama wanne kila siku ya Mungu. Na kila siku ya Mungu huwa naitwa ninapokuwa njiani, hata ninapokwenda kuchota maji. Amina anasema anaitwa na wanaume wengi sana, lakini yeye alijaribu kupiga moyo konde na kusikiliza ile kauli ambayo mama yake alimuhusia. Amina anasema basi akamwona yule mzee Abdallah anashuka anatoka na yule jamaa. Amina moyo wake ulipiga sana, kwa sababu naye pia alivutiwa sana na yule mvulana, na alivutiwa kweli kweli, sio kawaida. Amina anasema kwa mara ya kwanza moyo wangu ulitokea kuvutiwa na mtu kama yule, yani sikuweza kuamini. Basi nikabaki nachekelea tu peke yangu ndani. Mzee Abdallah akaja mpaka nyumbani pale, nikaona mzee Abdallah, mama pamoja na yule mvulana wanazungumza katika sebule yetu, na baada kama dakika 10 hivi nikaitwa. Basi Amina anasema kwa kuwa mama alinielekeza jinsi ya kufanya siku ile, hivyo nilijipula kidogo. Nilipaka shadow nzuri, nilipaka lipstick nzuri kabisa, na nilivaa nguo zangu ambazo navaaga, ni nguo zangu za heshima kidogo. Navaaga hizo kwa sababu mama yangu amenilea katika mazingira hayo. Amina anasema nilivaa hivyo na nikatoka baada ya mamangu kuniita, nikaenda mpaka pale na kumsikiliza mama anazungumza nini. Basi mama yangu akasema, Amina mwanangu, huyu ndiye mume wako mtarajiwa. Je, umeridhika naye? Amina akasema, ndiyo mama, nimeridhika naye kwa sababu Mungu ndiye amenikadiria huyo na mimi pia nimeridhika naye. Amina kusema la ukweli anasema Mimi nilimpenda sana yule mvulana na nilimpenda kweli kweli, sio kwa kubahatisha. Yaani moyo wangu ulijikuta uko huru kabisa. Lakini pia Mzee Abdallah akarudi kwa upande wa yule kijana ambaye jina lake lilikuwa akiitwa Hasani, akamuuliza Hasani, je, umempenda Amina? Hasani akasema, da, yani baba, nashukuru sana kwanza kwa kunipeleka katika binti ambaye alikuwa ndiyo ndoto wa maisha yangu. Basi Mzee Abdallah alifurahi sana na mama yake na Amina alifurahi sana pamoja na baba yake Amina. Amina anasema siku hiyo ilikuwa ni ya pekee sana kwa upande wake, kwa sababu ni siku ambayo yeye amemwona mumewe mtarajiwa kwa mara ya kwanza, na anaamini kutokana na mama yake alivyojitahidi kumtunza mpaka hapo alipofikia, hajawahi kukutana na mwanamume. Hivyo ndoto ya Amina ilikuwa kuwa na mwanamume ambaye alikuwa bora kama vile ambavyo mama yake alivyomuhusia kabla. Amina anasema yule mume alikuwa ni daktari bingwa katika hospitali ya Muhimbili. Mwanamume yule alikuwa ni handsome. Mwanamume yule alikuwa na kipato kwa sababu alikuwa ni daktari na alikuwa mvulana ambaye muelewa sana. Amina anasema baada ya hapo Mzee Abdallah akatuomba tukae wawili, mimi na Hasani. Baada ya hapo wazee walikuwa nje huko, wakatupa nusu saa ili tupate kuzungumza wenyewe. Amina anasema siku hiyo kwa kweli ilikuwa ni siku nzito sana kwa upande wangu, kwa sababu sijawahi kusimama na mwanamume hata kufika dakika 3 na kumsikiliza anavyoongea na kunionyesha mahaba. Hivyo siku hiyo ilikuwa ni siku yangu ya kwanza kukaa na mwanamume dakika zaidi ya 10 na kuanza kusikiliza kitu gani kinaendelea pale kuhusiana swala zima la kimapenzi. Basi Amina anasema Hasani aliniangalia kwa tabasamu zuri sana, nami vivyo hivyo nikamtazama kwa tabasamu lililokubwa kabisa. Lakini Hasani akanitazama tena. Hasani akachukua kichwa changu, akachukua mdomo wake na kutaka kupeleka katika mdomo wangu. Basi Hasani alivyonishika mkono, Amina anasema kutokana sikuwahi kufanya tendo hilo hata siku moja, na sikuwahi kukumbatiwa hata na mwanamume. Hivyo siku hiyo wakati ananikumbatia, kwangu mimi ilikuwa ni maajabu kweli kweli, na hali ile ilinisisimua mwili mzima. Kwa mara ya kwanza, vijana husema, niliona naanza kupizi. Yaani mwili wangu ulisisimka, nikahisi raza katika mwili wangu. Kumbe ndio ilikuwa mambo yanaharibika chini huku. Amina anasema hali ilikuwa nzito kiasi hicho, lakini baada ya hapo mama aliniita jina kwa maana ya kutuuliza mazungumzo yetu tumekubaliana. Lakini Hassan aliniuliza maswali machache tu ya kuniambia kwamba umenipenda kutoka moyoni, nami nikamwambia naam, kusema ule ukweli nimekupenda kutoka moyoni. Naye Hassan akasema nimekupenda sana sana. Amina anasema basi pale wote tulikuwa na tabasamu, na baada ya hapo mama akatuita, wakaingia ndani kwa pamoja na kuanza kufanya majadiliano yao kama wakubwa. Amina anasema Hasani aliondoka pamoja na Mzee Abdallah, akawaisha gari yake, na mimi kama ilivyo ada nikaingia ndani kwangu, nikawa nachungulia kule na kuona Hasani anaondoka katika gari yake. Hasani wakati anaongea, Amina anasema aliniambia kwamba yeye ni daktari bingwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Hiyo mimi haikuwa sababu ya yeye kumpenda, hapana, ila Hasani alinivutia sana kwa sababu alikuwa ni mvulana handsome. Lakini Hasani pia alipagawishwa sana na mimi kwa sababu mimi nilikuwa ni binti ambaye nina mvuto hasa, kwa sababu hata nikijitazama katika kioo, hata wale mashoga zangu ambao niko nao mara nyingi hunililia wivu hata kwa wapenzi wao, kwa sababu wao mara nyingi wana wapenzi tayari, mimi sina, lakini hawataki hata kuwasalimia wapenzi wao, kwa sababu wanaona kabisa mimi ni mrembo kiasi kwamba hata wapenzi wao nikiwataka haitochukua muda. Basi Amina anasema masiku yakapita na tarehe ya harusi ikapangwa. Hivyo majirani walialikwa na mzee Abdallah aliandaa shughuli, kwa sababu yule alikuwa ni mtoto wa rafiki yake, na yule mzee rafiki yake alikuja, rafiki yake na mzee Abdallah walikuja siku ya harusi. Harusi ilifana sana. Mzee Abdallah aliomba harusi ifanyike nyumbani kwetu na sio ukumbini, kwa sababu mzee Abdallah anajua vizuri familia yetu. Amina anasema familia yetu sisi ni ya kawaida sana. Mama yangu ni mjasiriamali mdogo mdogo ambaye anachoma vitumbua. Hivyo mzee Abdallah aligundua hilo mapema kwa kuona kwamba ikitokea mambo ya kualikana kwenye ukumbi na nini inaweza ikagharimu sana, kwani sisi kipato chetu ni cha chini sana. Basi baadhi ya mashoga zangu walipofika, Amina anasema walinipenda na walifurahi sana kwa sababu walinipamba na kusema, sasa Amina umekuwa konki na umepata ndoa shoga yetu. Kila mmoja alifurahi, lakini aliwaza kwa sababu mimi katika mashoga zangu wote wale, mimi ndio nilikuwa wa kwanza kuolewa. Hivyo wao walikuwa tu wakichezewa na wanaume zao. Basi kila mmoja alizungumza lake, aliona wivu, aliona unamuona kabisa akikwambia hongera, lakini anakuwa mnyonge, naye huwaza ataolewa lini. Basi kila mmoja alijaribu lake. Amina anasema siku ile mashoga zangu walikuja na jinsi nilivyopambwa na urembo nilojaliwa na Mungu, ilikuwa ni hatari kwelikweli. Yaani kila mmoja alitamani kunipiga picha na kupiga picha na mimi pia, kwa sababu ilikuwa picha yangu ni mauzo kwelikweli. Amina anasema harusi ilifana hivyo na nikaenda mpaka kwa mume wangu. Siku ya kwanza ya ndoa yetu mume wangu alipanga hoteli huko kwa ajili ya kukaa saba tu. Hivyo siku ya kwanza nilipofika nyumbani kwa mume wangu nikakuta jumba moja la kifahari lina swimming pool, lina kila kitu humo ndani, vile vitu ambavyo nyumba inahitajika kuwa navyo. Amina anasema nilikuta magari kama manne hivi, yote mapya, ukiachana na lile ambalo alikuwa amekuja nalo siku ile ya kuja kuniona. Amina anasema kwa kweli mume wangu alikuwa ni mvulana mdogo tu, lakini alijipanga sana kimaisha. Hivyo hali ile nilifurahishwa sana kwa sababu maisha ya familia yangu ilikuwa si mazuri kiasi hicho. Hivyo niliona ni sehemu sahihi sana ya mimi kumsapoti baba yangu na mama yangu. Amina anasema baada ya kufika nyumbani kwa mume wangu pale ndipo wageni walikuja na kupiga picha nasi. Amina anasema wengine walitupa zawadi ya pesa na wengine walitupa zawadi ya picha, maua na kadhalika. Amina anasema alipofika jioni, baada ya wageni wote kuondoka, dereva alifungua gari aina ya Prado mpya kabisa. Ndipo nikapanda mimi na mume wangu, dereva akatupeleka mpaka hotelini kwa ajili ya honeymoon. Basi tukakaa huko saba, na siku saba zetu Amina anasema zilikuwa za furaha sana. Yaani kwa mara ya kwanza na enjoy maisha ya kifahari. Nilikuwa nachukuliwa mimi naenda kufundishwa kuogelea katika swimming pool. Kwa kweli nilijikuta ni mtu ambaye mwenye baraka tele sana. Nilijikuta ni mwanamke ambaye sijawahi kufanyiwa jambo kama lile, kwa sababu yule bwana ndiye alikuwa mwanamume wangu wa kwanza. Ingawa katika tendo letu lile, mambo yetu ya usiku yale iliniwia ngumu, kwa sababu ilikuwa ni mara ya kwanza na hali ile kidogo iliniumiza, lakini baada ya kuzoea nilijiona ni faraja na nikaona kumbe wakubwa walikuwa wanafaidi kitu. Amina anasema katika honeymoon hiyo ilikuwa ni honeymoon ambayo nzuri, yenye kupendeza, yenye kuvutia kweli kweli na yenye kuonyesha mahaba makubwa sana. Basi Amina anasema Tulivyotoka zetu hapo, 7 ilipoisha, ndipo daktari bingwa yule Hasani akanichukua na kunipeleka nyumbani kwake pale tulipofikia kwa mara ya kwanza, siku ya kwanza, na kuanza maisha. Amina anasema nilijisikia raha sana na urembo niliokuwa nao, niliona sasa hii ni fahari ya hali ya juu. Amina anasema kitu ambacho kilikuwa sikifahamu vizuri ni kwamba kumbe si kila mwanamume anaweza kukea mwanamke. Amina anasema kusema ule ukweli, Hasani alikuwa ni mwanamume ambaye anajali sana, anajali sana, kwa sababu ndani kwangu kulikuwa na kila kitu. Yaani nazungumzia masuala mazima ya maradhi, chakula na kila kitu. Nilikuwa napata kila kitu kwa wakati. Amina anasema katika mafriza kulikuwa na juice, kulikuwa na nyama, kulikuwa na samaki, kulikuwa na kila kitu ambacho mwanamke anapaswa kuwa nacho, hususan katika masuala ya mapishi. Amina anasema Hasani alikuwa akinijali sana. Kila inapofika mwisho wa mwezi, Hasani hunipeleka shopping kununua nguo na viatu na nguo za ndani ambazo mimi ninazozitaka kwa gharama ambayo yeye muuzaji atataka. Basi Hasani alikuwa akinifanyia hivyo. Yaani Amina anasema, ndugu mpenzi msikilizaji, maisha yangu yalikuwa ya kifahari sana. Hasani aliuboresha urembo wangu kiasi kwamba hata ukinipiga picha Facebook unaweza ukasema huyu sio mtu wa kawaida, ni mtu mmoja hatari kweli kweli. Basi Amina anasema hali hii ilinifanya iniongeze kiburi na kujiona kwamba kumbe mimi ni mrembo kweli kweli, yaani ni mrembo ambaye hakuna mfano wake. Amina anasema basi Hasani alikuwa akifanya hivyo na kwenda kunipeleka shopping kila ifikapo mwisho wa mwezi kwa ajili ya mavazi na nguo zangu za ndani. Amina anasema Hasani alikuwa ni mwanamume mpole sana. Panapokucha asubuhi, ukiachana kuna kila kitu ndani. Kuna mchele, kuna unga, kuna kila kitu ambacho kinahusiana na chakula. Hasani alikuwa akiniachia shilingi 30,000 huku akiniambia kwamba hii ni pesa yako, ikitokea unataka kula kitu ambacho tofauti na hichi ambacho kipo hapa, basi utatumia pesa hiyo. Ikitokea ambayo unataka labda kununua vocha na kadhalika, basi utatumia pesa hiyo. Ikitokea unataka kununua kitu ambacho humu ndani hakipo, kidogo ambacho chakula au unataka kufanya chochote kile, basi hii pesa itakuwa halali yako, ndiyo pesa yako ya kula hiyo. Lakini Amina anasema kwa kuwa mimi sikuwahi kuwa na mwanamume, hivyo ile hali ya kunipa 30,000 sikuona tofauti na sikuona pesa nyingi sana. Ingawa maisha yetu sisi yalikuwa duni, lakini kutokana na urembo wangu na watu wanavyonisifia kuwa mimi ni mrembo, hivyo ile hali ya kupewa 30,000 mimi sikuona ni kitu, kwa sababu alikuwa ni mwanamume wangu wa kwanza na sikuona tofauti yoyote, kwa sababu sikuwahi kukaa na mtu ambaye alinipa labda ya kiwango cha chini, hivyo ningeona kile kiko juu. Hapana, mimi niliona kwamba kila mtu anaishi na mwanamume huishi kama ambavyo mimi naishi. Amina anasema hali hii haikunifanya nibadilike, kwa sababu niliona kwamba mimi si mrembo na hii pesa ya kawaida sana. Basi kusema kweli, Amina anasema nilikuwa mfujaji sana, yani natumia sana hela ovyo. Sipiki, wakati mwingine nachukua ile pesa ambayo ameniachia na kwenda kule nitakuta nanunua mchipsi, kuku wa kuoka na kunywa pale na kula chakula kwa muuza chipsi pale, na wakati mwingine kuna sehemu ya kutembea na mguu tu, mimi nachukua bodaboda. Bodaboda anaweza kanambia buku, mimi nikampa 5,000. Amina anasema akitaka change namwambia achana nayo. Basi nilijikuta ni mtu ambaye nina utoto bila kutambua. Amina anasema hali hii Ilinichanganya sana kwa sababu mume wangu alikuwa ni mtu ambaye ana maisha makubwa sana. Amina anasema kadri tulivyokuwa tukienda na mume wangu, mume wangu akirudi anakuta ile pesa aloniachia nimeitumia yote. Lakini cha ajabu alikuwa hakuti chakula nyumbani. Mimi mara nyingi nilikuwa sipendi kupika. Yaani nilikuwa napenda tu nisafishe kucha zangu, nikae tu nitazame TV. Mume wangu hakuniacha hivi hivi kwa sababu aligundua kwamba mimi ni msichana ambaye sikuwahi kufanya mapenzi na sikuwahi kuwa na mwanamume. Hivyo alitumia umakini wake na udaktari wake, akanikalisha chini na kunieleza, mke wangu, najua kwamba wewe hukuwahi kuwa na mwanamume, lakini mimi ninapotoka kazini nahitaji nipate mahitaji ya nyumbani kama kula, unipikie chakula vizuri, uniandalie kila kitu ambacho kinastahiki. Amina anasema alikuwa akiniambia kwa upole sana na kwa upendo wa hali ya juu. Hali ile Amina anasema mimi nilikuwa namsikia, lakini naona kama kwamba ananipigia kelele, kwa sababu nilijiamini kwamba mimi ni mrembo na hata akiniacha yeye sitoweza kukosa mwanamume mwingine. Hali hii ilinitia kiburi sana. Yaani tayari sasa nimeshakuwa ni mtu ambaye napatikana WhatsApp vizuri, kwenye Facebook huko, Instagram. Na Instagram mule alinifundisha vizuri kutumia, lakini nilijikuta kwamba natumia ile na kila mtu anaweka like zake, ana comment kwa kuniona ni urembo wangu na jinsi gani mume wangu anajitahidi. Amina anasema mimi yote yale sikujali, nilihisi tu urembo wangu ndio unaonifanya niwe maarufu Instagram, urembo wangu ndio unaonifanya nijikute kwamba niko juu na kila mmoja ananifahamu. Urembo wangu ndio ulionifanya kila kitu kwa mimi ambavyo nilivyokuwa nahisi. Basi mume wangu alikuwa akinielekeza hivyo juu ya maisha. Amina anasema mume wangu alijitahidi sana sana kwamba nijaribu kubadilika, akiniambia, mke wangu, jaribu basi kupika chakula, hata kama wewe asubuhi upiki, basi kabla mimi sijarudi nipikie mimi nipate kula. Lakini nilikuwa nikimsikiliza, alafu linapita sikio ya huku na kutoka huku. Wakati mwingine akirudi siendi kumpokea, najikuta tu naangalia TV tu muda wote, nabadilisha pale tamthilia. Basi ananiangalia, anaona da, kweli sasa hapa nimepatikana. Amina anasema kusema ule ukweli, Hasani alikuwa ni mvulana mmoja mpole sana. Hasani alikuwa ni mvulana ambaye mwelewa sana, na Hasani alikuwa ni mvulana ambaye ananipenda kwa dhati kabisa. Yaani Amina anasema katika maisha yangu sijawahi kupendwa kama ambavyo mume wangu alivyonipenda. Basi Hasani yule alikuwa anavumilia sana juu ya yote hayo, lakini hakuwahi hata siku moja kunipiga na wala kuniambia jambo lolote lile. Hasani mume wangu alipoona hali ile imezidi, ndipo Hasani alitoka na kwenda kwa Mzee Abdallah, akajaribu kumwelezea vizuri. Alipomwelezea basi Mzee Abdallah akaenda akamweleza baba, na baba akamfikishia zile taarifa mama yangu kwamba ninavyoishi na mume wangu huko ni tofauti. Basi siku moja Amina anasema mama yangu alinipigia simu na kuniita ili niende nyumbani. Nilipoenda nyumbani, mama yangu alinieleza mambo mazuri tu. Aliniambia, mwanangu, sasa umeshakuwa ni mtu mzima, una mume wako na unajitegemea katika maisha yako. Mume ni kama yai, mume anahitaji kuangaliwa, mume anahitaji kutunzwa, mume anahitaji kuheshimiwa. Hivyo hapa zimekuja taarifa kwamba haumjali mume wako, juu ya kuwa mwanangu Amina, ulipotoka hapa na ulivyo sasa tofauti. Amina umenenepa, Amina urembo wako umeongezeka, Amina mwanangu kila kitu chako kimeongezeka. Amina sasa hivi unajua kuendesha gari, na Amina mume wako amekupa gari ya kuendesha hiyo. Sasa hebu badilika, mridhishe basi mume wako.
Amina anasema nilimsikiliza mama alafu nikampuuza tu kwa sababu sikuwa na akili ya kujua kwamba niko katika sehemu nzuri sana kimaisha. Hivyo hali ile niliona mama naye anasema nini? Mimi ni mrembo bwana. Basi Amina anasema hali ile mimi ilinipa kiburi kwa sababu nilijijua sasa mimi ni mrembo, na pesa ambazo mara nyingi mume wangu akinipa huwa natumia tu ninavyotaka mimi. Mashoga zangu walikuwa wakinitafuta kwenye simu, mtu ana shida ya laki, 50,000. Mimi sikusita, nilikwenda tu katika akiba ya mume wangu nachukua namrushia. Hivyo mume wangu akirudi ananiuliza, Amina anasema mara nyingi akiniuliza kwamba pesa hii imetumikaje, namjibu shiti tu kwa sababu naona yeye mimi ni mrembo. Yaani nilikuwa na kiburi katika hali ile ya urembo wangu. Basi mume wangu Hassan alikuwa akijitahidi sana, akinieleza, na licha kuwa nimeambiwa na mama kule, lakini yote sikuyajali. Amina anasema katika maisha, yani sikujua Mungu amenibariki sehemu nzuri sana ya kupata mume ambaye ana kipato, ananisikiliza na ananihudumia pia. Amina anasema masiku yakaenda, imefika wakati sasa Hasani amenieleza, amenirekebisha, sirekebishiki hata kidogo. Amina anasema kusema la ukweli, tabia za umalaya mimi sikuwa nazo. Sikuwa nazo kabisa, sikuwa nazo. Ila nilikuwa na jeuri, nilikuwa simsikilizi mume wangu, nilikuwa najiona tayari kwamba mimi nishakuwa maarufu. Yaani kuna vitu ambavyo nilikuwa sivijui, sasa navijua kupitia mume wangu, lakini naye nilimdharau kwa kumuona kana kwamba ananizingua tu. Basi Amina anasema hali ile ilinitia kiburi sana. Mume wangu kadri siku zilivyokuwa zikienda, mume wangu alichoshwa na tabia yangu. Amina anasema siku moja alinikuta natazama TV na yeye amerudi kutoka kazini, alikuwa amechoka sana. Aliniomba aende akakoge kisha nimwandalie chakula. Siku hiyo kusema ule ukweli, sikupika chochote, yani chochote ile. Mwisho wake nikamwambia tu kanunue chipsi ule, kitendo ambacho mume wangu alikasirishwa sana, alinipiga kibao. Basi kwa ujinga nilokuwa nao na kuto kujitambua, kibao kile kilikuwa ndo kama sababu ya mimi kuanza kumpromoshea matusi na kejeli. Nilimtusi, nilimtukana matusi makubwa tu, na nilijaribu kumkejeli kwamba ungempataje mrembo kama mimi wewe? Mrembo kama mimi unanipiga kibao? Mimi naonekana Instagram, mimi naonekana Facebook, mimi naonekana wapi? Kwa nini unipige? Basi niliongea maneno mengi sana. Amina anasema yani maneno mengine niliongea sijui ni utoto, yani hata sikuelewa kwa kweli. Nilijikuta tu naongea maneno yale kutokana na mume wangu ni mtu ambaye ana akili timamu na daktari, akaona da isiwe shida sasa, kwa sababu hii ndoa sasa baada ya kuwa ndoa yenye faraja inakuwa ni ndoano. Hasa ni kusema kweli, Amina anasema kwa maneno yangu nilomwambia, si Hasani tu, mwanamume yote yule angejaribu angeniandikia talaka. Hivyo Hasani kwa kejeli alizozitoa Amina, Hasani aliona ampe talaka Amina na kuachana naye. Amina anasema sikuumizwa chochote juu ya kuachwa kwa sababu niliona mimi ni mrembo na tayari niliingiwa na kiburi kwa sababu nilikuwa nashika hela ndogo ndogo kupitia mume wangu. Nilijiona kwamba mimi ndio kila kitu, na nikasema mimi nikienda kwa mashoga zangu siwaambii mimi kama nimeachwa, kwa maana maisha yangu na pesa hizi alizonipa nikaanzia maisha huko, kwa sababu nyumba yake nilimkuta nayo, kila kitu chake nilimkuta nacho. Hivyo alinipa kama milioni 20 hivi kutokana na taratibu ambazo tuliziweka pale, na ndoa ile ikaachwa ikaishia pale. Lakini mama yangu mzazi Amina anasema alisikitishwa sana kwa sababu aliona sasa ni mwanga ambao mimi na kwenda kuupata juu ya maisha mazuri. Mama yangu hali ile ilimkera sana. Alijikuta kwamba kila kinieleza Mimi tena kiburi kimenishika na ugeni wa pesa zile nilizopewa, basi nimechukua nimeweka ndani. Asubuhi nachukua 50,000 na kwenda huko kwa mashoga zangu, mimi ndo doni tena, nawalisha, wanakunywa, tunapika, tunafanya hiki na kile, kila kitu, narudi nyumbani shilingi 10 sina. Amina anasema hali ile niliona tu kwamba maisha nitaendesha tu kwa ile milioni 20. Kumbe Hassan alifanya vile kwa kunionea huruma tu ili maisha yangu yasiharibike. Amina anasema hali ile ilikuwa nzito kwa kweli, lakini mimi sikujali, na mashoga zangu kutokana walikuwa hawana chochote cha kuniambia zidi ya hawajui kilichotokea, wanahisi tu mimi nimekuja kwa mama kwa ajili ya mapumziko tu au kumtembelea, hivyo nao wanaponda mali. Mama alijaribu kuniita na kunisihi na kuniambia, mwanangu Amina, hebu kuwa makini basi, hata hicho kiasi ambacho umepewa na huyo mumeo alokuacha, jaribu kutafuta biashara ufanye, kwa sababu hiyo ni pesa. Kusema ule kweli, sikumsikiliza mama. Yaani nilijikuta mimi ni mrembo na hata kama Hasani ameniacha nitapata mtu mwingine. Basi Amina anasema masiku yakaenda, baadaye mashoga zangu wakagundua kwamba mimi nimeachwa. Da, hali ile mashoga zangu wengine wakawa wananiteta na kuniona mimi ni mzembe, kwa nini nimepata mwanamume ambaye ana uwezo mzuri wa kifedha, ana kila kitu, daktari, lakini nimeshindwa kuvumilia. Wapo walikuwa wakisema we mrembo, utapata mwingine tu zaidi ya yule. Basi nami nilihisi kwamba wanachosema ndio sahihi. Baada ya muda kupita, Amina anasema ile pesa sasa ikakongoroka, nikawa apeche alolo. Hapo ndipo nikaanza kudoea sasa vitumbua vya mama. Akipika asubuhi nakula vitumbua viwili. Nikaona da, mbona sasa maisha yamekuwa tofauti na vile ambavyo mimi nimetarajia. Amina anasema nikaona kumbe kuna utofauti wa maisha mazuri na maisha ya ziki. Sasa pale nikaanza kushindwa kununua hata rosheni ambazo mara nyingi huwa natumia, mume wangu alikuwa akininunulia za bei mbaya. Nashindwa kununua hata perfume, nashindwa hata kupata zile nguo ambazo kila mwisho wa mwezi huwa nazipata. Amina anasema kwa akili zangu mbovu nikaona kwa kuwa mimi ni mrembo, basi kuna mkaka mmoja alikuwa akinifuatilia kimahusiano, nikaona sasa nianze kuwa na mahusiano naye. Lakini Amina anasema cha ajabu juu ya yule mkaka ambaye kwa jina alikuwa akiitwa Beka, tulivyoanza mahusiano alikuwa ananipenda kweli kweli. Beka alikuwa akinipenda kama vile ambavyo Hassan ananipenda, lakini sasa kitu ambacho kilichonifanya nishangae, Amina anasema kitu kimoja tu. Beka ikifika asubuhi ye huwa ananipa shilingi 3,000. Aidha nitumie kwenye simu ama tukikutana hivi jioni ananiambia bwana, hii hela kutumia kesho, au shilingi 5,000 ananipa. Sasa mimi nikawa sasa naanza kupata akili sasa ya kulinganisha baina ya mume wangu Hasani, kwa sababu ndo alikuwa mwanamume wangu wa kwanza, pamoja na Beka. Nikaona kumbe Hasani alikuwa ananipa hela nyingi sana. Mimi tu sikuwa na akili. Ningeweza kumake ile pesa nikafanya mafanikio, na vile vile ningeweza kumshauri kama mume wangu tungefika mbali. Lakini Hasani mume wangu aliyoniacha, Amina anasema alijitahidi kila namna, mimi sikujua. Sasa Beka alipoanza kunipa pesa hii ndio ndipo nikagundua kumbe maisha ni magumu. Nikawa nawauliza mashoga zangu, hivi nyinyi wanaume zenu wanawapa shilingi ngapi? Mashoga zangu wakaanza kusema, wengine wakasema we acha tu Amina, umepata mwanamume daktari yule ana pesa, anakupa 30,000 kwa siku, halafu unaita masiara. Sio wengine tunachiwa mpaka 3,000 mpaka 2,500, ndani hakuna kitu. Unakaa unawaza, ukanunue mlenda ukafanya. Amina anasema pale ndio masikio sasa akaanza kufunguka na kuona kumbe mimi nimepoteza mgodi kwa kweli. Basi nikaanza mwili wangu kupungua kwa kweli, na kila mwanamume nilijaribu kukutana naye kimapenzi akawa ananichiti tu, anaachana na mimi kwa sababu alishagundua kwamba mimi ni mrembo, hivyo wengi wao wakawa wananihofia kunimiliki kwa sababu nilikuwa nahitaji vitu vikubwa, nikiwaomba labda naombeni shilingi 200,000, wanaona ishakuwa mtihani sasa. Amina anasema wakawa wananiacha.
Ukuta napiga simu haipokelewi, nikaona nina gundu gani? Kumbe ile pesa ninayotaja kwao ni nyingi, wakati mwingine wao hawapati hiyo pesa. Lakini kwa Hassan mume wangu alioniacha, ilikuwa hiyo swala ni la kawaida, sio kumuomba, ziko ndani. Yaani nilikuwa nafanya kuchukua. Sasa Amina anasema kusema kweli hali hii ilinifanya nijute sana. Amina anasema Mungu alinipa kama laana hivi. Hivyo kila mwanamume ambaye nilianzisha naye mahusiano alikuwa anafanya kazi ya kunichezea tu na kuniachia pesa ambayo mimi sijawahi kuachiwa na mume wangu yule alioniacha. Hivyo hali hii ikanifanya nipagawe kweli kweli na kuona da, kumbe sasa kutokana na urembo wangu niliokuwa nao, mwanamume tu akawa anafanya ni njia ya kutaka kuniona tu, wanijue, wanivue nguo, waniache hapo na bila ndoa yoyote. Da, mwisho wa siku nikagundua kumbe Hassan ndiye aliyekuwa mwanamume wangu sahihi na ndiye aliyekuwa anaweza kunitoa kimaisha. Hapo ndugu mpenzi msikilizaji, nikajikuta kwamba da, hii hali imekuwa ni nzito sana kwa upande wangu. Amina anasema nikaona nifanye nini sasa? Kuna rafiki yangu mmoja, Amina anasema alikuwa ni mjanja mjanja hivi. Mara nyingi ikifika mida ya jioni nikaa namuona ana upara hivi, anavaa nguo nzuri, anaondoka. Nikasema huyu anafanya kazi wapi? Hebu ngoja kwanza nimuulize. Amina anasema nilipomuuliza rafiki yangu huyo, kwa jina alikuwa anaitwa Hasnat, akanambia, mimi bwana Amina, kiukweli mimi najiuza shoga yangu. Najiuza hivyo ikifika mida ya usiku mimi nakwenda huko, nasimama mabarabarani huko, kitokea mwanamume nafanya naye ananipa hela. Siku moja Amina anasema nikasema ngoja kwanza nami nijaribu, mbona mimi ni mrembo kuliko yeye Hasnat. Hasnat akamwambia twende. Basi siku hiyo wakaupara vizuri. Amina akamwaga mama yake kwamba anatoka. Amina anasema mama hakuwa na shaka na mimi kwa sababu nilishakuwa mtu mzima sasa, nina maamuzi binafsi. Hivyo nikaenda na Hasnat. Kusema la kweli, wanaume walinipapatikia sana kutokana na urembo wangu. Lakini cha ajabu nilichokiona, yani wanamume walikuwa wananifanya kama kwamba mimi ni jamvi la wageni, kwamba huyu ananifanya nikirudi tu kijiweni nakutana na mwanamume mwingine. Yani kwa siku naweza nikatembea na wanaume hata 6 7. Hali ya kuwa nachoshwa mwili, sioni mapenzi yoyote, na mwisho wa siku napewa shilingi 4,000, shilingi 5,000. Yani najikuta kwamba mbona hii pesa nilikuwa napata kwa mume wangu ambaye wa peke yangu. Yani nilijikuta nipo na wakati mgumu sana. Amina anasema nikawaza bora nimtafute tu mume wangu alipo, nimuombe msamaha. Siku moja Amina anasema nikaona ngoja nichukue namba yake nianze kumpigia. Nilipompigia mara kwanza haikupokelewa, lakini mara ya pili simu ile akapokea mwanamke. Amina anasema iliniuma sana kupokea mwanamke. Nikataka kumuuliza ni nani. Mwanamke yule akanijibu vizuri tu. Akaniambia mimi ni mkewe na Hasani. Nikusaidie jambo gani? Inaonekana yule mwanamke hakuwa ananijua mimi. Amina anasema alinijibu vizuri sana kwa majibu ambayo ya heshima, hakunidharau. Lakini nikasema da, Hasani sasa ameshaoa, mimi nitakuwa mgeni wa nani? Nikachanganyikiwa. Nikamwambia yule mwanamke, basi naomba atakaporudi mumeo mwambie mimi dada yake naitwa Amina, tuzungumze. Basi yule mwanamke alinijibu vizuri. Amina anasema aliniambia sawa. Ilipofika kama baada ya nusu saa hivi, yule mwanamke akanipigia. Amina anasema nikapokea simu, nikasikia sauti ya mume wangu alioniacha Hasani. Akanisalimia, akanambia nikusaidie nini? Nikamwambia Hasani, umeoa? Hasani akanambia naam, nimeoa. Da, nikabaki na bubujiko na machozi. Amina anasema nikamwambia kwamba naomba unisamehe Hasani, niwe hata mke wa pili. Hasani akanijibu akanambia hapana, mke niliyokuwa naye sasa hivi ananituliza sana moyo wangu na ni mke sahihi ambaye nimechaguliwa na Mungu.
Hivyo wewe nilijitahidi katika kadri ya uwezo wangu, haukuweza kunisikia na wala kunithamini kama vile ambavyo mimi nilikuthamini. Hivyo basi naomba uniache uangalie maisha yako. Hasani akakata simu. Amina anasema hali ile iliniumiza sana kwa kweli. Iliniumiza kiasi kwamba nikaona da, kweli nimepoteza. Basi ilipofika muda kama wa usiku hivi nikaelekea zangu kulala. Amina anasema siku ile ilikuwa nzito sana kwangu. Sikuweza kuwa na usingizi kabisa kabisa. Amina anasema nilikuwa nawaza, yani nimekuwa nimekonda, kila mmoja ananicheka. Nimekuwa nimenyorodoka, kila mmoja ananicheka. Nikasema, Mungu, naomba unisamehe katika hili. Nitabadilika mimi. Basi Amina anasema baada ya hapo Hasani kunitolea nje, nikasema basi hakuna shida, ngoja tu nipambane na maisha yangu. Amina anasema ilipofika muda fulani kama wa miezi 6 hivi baada ya hapo baba yangu akafariki, ukafanyika msiba. Amina anasema msiba ulikuwa mzito kidogo nyumbani pale. Basi tukabaki mimi na mama. Mama kama hivyo ni mchoma vitumbua, na mimi tena itabidi nianze kuchoma vitumbua. Lakini nikawaza sana kule nilikotoka. Da, na mume wangu yule aliniacha alikuwa ananipa kila kitu. Nikahisi sasa da, nimepoteza kwa kweli. Basi Amina anasema baada ya muda alitokea mwanamume mmoja kutaka kuja kunioa. Mwanamume ambaye ana maisha ya kawaida kabisa, sio kama ya Hasani. Kipato chake cha kawaida, kwani mwanamume huyo alikuwa ni muuza madafu. Nami kutokana na hali yangu, Amina anasema nikaona bora tu nipate mume, hata huyo ambaye ataniachia 2000 mimi nitaridhika. Lakini muuza madafu yule alikuwa ni mwanamume makini sana ambaye anajitambua kwa kifupi. Amina anasema yule mwanamume alisema kabla hatujakutana kimwili angependa tukaangalia afya zetu. Mimi nikamwambia sawa, kwa kuwa sikujua chochote kile kinachoendelea katika mwili wangu. Hapo ndipo tukaagana, tukakutana katika hospitali moja hivi. Tukaenda hapo kwa ajili ya kuangalia damu yetu inaendaje. Basi Amina anasema nilipotoka pale, nilipokwenda mpaka ile hospitali na kutoa damu na kuanza kupima, nilikuwa na furaha na sikuwa najua chochote kile, kusema ule ukweli. Amina anasema sikufahamu lolote lilikuwa linaendelea kwa sababu akili zangu zilikuwa kana kwamba sina vile, yani ni mtu ambaye sijielewi kwa kifupi. Sasa Amina anasema baada ya kupimwa ndipo majibu yakaanza kutolewa, kwa sababu mwanamume yule muuza madafu sikuwahi kuwa na mahusiano naye. Basi majibu kutolewa, daktari alituambia majibu yenu yametoka na ningependa niwape majibu wote kwa pamoja au mmoja mmoja. Amina anasema mimi nilisema kwa kujiamini kabisa, tupe tu kwa sababu sisi ni wanandoa watarajiwa, kwa ni jambo jema ukatuambia tukoje. Basi Amina anasema daktari akatuambia huyu mwanamume hana maambukizi, lakini wewe Amina una maambukizi ya HIV. Hapo ndipo nilipatwa na kizunguzungu na kudondoka. Amina anasema sikujitambua niko wapi tena. Yule mwanamume akanichukua na kunipeleka wodini, nikapigwa dripu. Baada kama ya masaa 6 hivi nikazinduka, nikajikuta nipo katika hospitali hiyo. Amina anasema yule mwanamume muuza madafu hakuondoka, alikaa pale akinisubiria. Baada ya kupata nafuu, yule muuza madafu akanambia tu, Amina, usiwe na wasiwasi, hayo ni maradhi kama maradhi mengine tu yamekukuta, hivyo usiwe na shaka, jua kwamba we ni mwanadamu na hakuna mwanadamu aliyekamilika. Hivyo kama limekukuta jambo basi mshukuru Mungu. Amina anasema licha kuwa maneno yale nimeambiwa, lakini sikuridhishwa kwa kweli. Yaani nilikuwa nawaza mbali sana. Hasa nilikuwa nikimwaza yule Hasani mume wangu aliye bora kabisa. Kumbe Mungu alinipa nuru ambayo mimi sikuithamini. Amina anasema niliwaza sana mpaka nikahisi macho mbele kiza kwa kumwaza Hasani.
Niliwaza sana, nimemwacha Hassan aliye bora na kupata maradhi kwa wanaume hawa wa kujiuza. Da, Amina anasema nilijikuta ni mzembe wa kiasi kikubwa sana. Kiasi kwamba yani nilishindwa hata kujizuia. Nikasema da, nikabubujikwa sana na machozi. Amina anasema nikasema huu ni mwisho wa maisha yangu kwa sababu nilichokifanya sasa haya ndo malipo yake. Amina anasema nilisikitishwa kwa kweli, lakini nikasema da, Mola wangu naomba unisamehe kwa yote yale ambayo yamenitokea. Amina anasema baada ya hapo yule muuza madafu akanichukua mpaka tukaelekea nyumbani. Wakati tunaelekea nyumbani, yule muuza madafu njiani akawa ananiambia, Amina, usiwe na wasiwasi, kwani kila mwanadamu ana mapungufu yake na kila mwanadamu ana mwisho wake, lakini lazima tutambue kitu kimoja Amina, siku zote hapa duniani unapanda ama unavuna ulichokipanda. Unanielewa? Sasa hichi ndicho ulichokipanda Amina, lakini nikwambie jambo moja tu, kama ulikosea kupanda, hichi ndicho ulichokivuna, na kama ulipatia kupanda, basi haya ni mavuno yako. Sasa kikubwa kinachotakiwa ni kuyapokea tu mavuno hayo na kuendelea nayo kama yalivyo, kwani ni sehemu ya maisha na inahitajika uvumilivu. Amina anasema nikamwomba yule mkaka muuza madafu, basi naomba tu unisaidie kitu kimoja, unioe hivyo hivyo. Yule mkaka muuza madafu akamwambia, kisema la ukweli, afya zetu ni tofauti, hivyo swala la mimi kukuoa wewe si kweli, ila nikushauri jambo. Amina anasema yule kaka akanishauri jambo moja, akanambia pale ulipoandikiwa kwenda kuchukua vidonge unapaswa kuongea na daktari wako ambaye atakushauri na atakwambia jambo. Atakutafutia mtu ambaye ni sahihi kabisa, ambaye naye hutumia vidonge lakini naye anahitaji mke. Hivyo mtaishi hali ya kuwa wote ni waathirika, na mwisho wake maisha yatakwenda na mtafanikiwa, mtapata watoto na maisha yataendelea. Amina anasema yule kaka muuza madafu alinishauri vizuri na nikaona sawa, ngoja tu nimtafute daktari wangu. Kesho yake ilipofika nikaenda nikamtafuta daktari wangu na nikamweleza uhalisia maisha yangu yote nilivyotoka huko, nilivyokuwa najiona mimi ni mrembo sana kuliko wengine. Basi daktari akanambia hakuna shaka, hapa wapo wakaka wengi tu, kadri utakavyokuja kuwa unakuja kuchukua dawa utakutana nao, hivyo mtakapopata mazoea utamchagua yule ambaye wewe unahisi kwako ni sahihi na mtafunga ndoa. Amina anasema nilipata faraja kidogo, lakini sikuacha kumwaza Hassan mume wangu ambaye alinioa ndoa ya kwanza kabisa, kwani nilipoteza mgodi na kwa kujihisi kwamba mimi ndio kila kitu. Basi Amina anasema siku ilipofika nikawa naendelea kwenda kunywa dawa kila siku, na mwishowe nikapata rafiki humo ambaye naye nilikuwa nakunywa na dawa naye, tukazungumza, tukaelewana, na mwisho wa siku nikafunga ndoa. Lakini ndoa yangu naishi nayo huku na mawazo makubwa sana, kwa sababu kile ambacho nilichokitupa kilikuwa cha thamani kuliko hichi ambacho nilichokiokota. Kwa hiyo Amina anasema nimeona bora tushare simulizi hii katika channel yetu ya Mengi Simulizi ili sote tupate kujifunza kwa pamoja. Tusidharau watu, tusidharau waume zetu, tusidharau nuru ambazo Mungu ametupa. Kwa maana ukipewa jambo basi liheshimu, ukipata nafasi basi hiheshimu, usimdharau mwingine, kwa sababu inaweza yakakukuta haya ambayo mimi yananikuta. Nilidharau huku na mwishowe nikaja nikaangukia pua. Amina anasema na share simulizi hii katika Simulizi Mengi Simulizi, ili mradi tupate kujifunza kwa pamoja, kwa sababu hata nikikaa nalo nisiseme, Wapo ambao wapo wakati huu wanachezea nafasi walizonazo. Kwa hiyo ningeona bora ni share nao ili wajifunze, wasije wakaitupa nafasi hiyo kama ambavyo mimi nimetupa kwa mume wangu wa kwanza Hassan. Amina anasema nashukuru sana kwa simulizi hii na namshukuru sana Mr. Mengi aka Kisiki, katika ama daktari wa mapenzi katika simulizi hii. Karibu sana ndugu mpenzi msikilizaji, ni mimi nilokuletea kisa cha kweli kabisa cha dada yetu Amina. Kama ambavyo maelezo nilokupa ndivyo ambavyo Amina alinihadisia na nimejaribu kuyaleta kwako ili tupate kujifunza kwa pamoja. Asante kwa kunisikiliza. Karibu sana. Nikukumbushe jambo moja. Kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga katika channel yangu, usisahau kuclick button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu. Karibu, asante sana.